Ukitizama umati huu utafikiri mmoja anagawa chakula au hela, ila sivyo. Ni kijana mmoja alijitolea kugawa barakoa katika eneo hili la Mitume. Vijana kwa kina mama wakijaribu wawezavyo ili kupata barakoa, kwani wengi hawawezi kumudu. Lakini baada ya muda mambo yalienda mrama, ungedhani ni filamu.
Mitume imejulikana kwa miaka mingi kama slum kwa sababu ya population. Mitume si slums, lakini population tuko nayo. Na ukiangalia vijana wengi hawana kazi. Na sasa ile kukosa kazi ndio inafanya hata unapata mara nyingine wamechokozana kidogo, kama vile kumekuwa.
Kulingana na Paul Ndung'u, polisi huandama wakazi wakati mwingi iwapo watapatikana bila barakoa na kutozwa faini ya shilingi 2000.
Watu ambao wanakaa hapa, sisi tunategemea kazi ambayo tunakula, kwa sababu hata mimi kwangu tu ni hapa, ni ile kazi yetu ambayo tunaenda tufanye tukule. Kwa hivyo inakuwa ngumu kupata hata shilingi 50 ya kununua mask.
Mimi naomba serikali pia, wakati mnashika watu hawajavaa mask, elewa hawa watu mapato yao iko chini. Hawezi shika mtu kwa sababu ya mask, ila hali shilingi 50 yenyewe amekosa, unaenda kumwitisha shilingi 3,000.
Uendeshaji wa bodaboda ndiyo njia moja ambao baadhi ya vijana hao hujipatia riziki, lakini tangu janga la korona liingie nchini, mambo yamebadilika.
Kileta kazi kwa vijana hapa Mitume, uhalifu itapunguka, kwa sababu hawa vijana wenye wako idle wataanza hata kufagia barabara, wakichota chota uchafu, wakifungua mitaro ya sewage, wakisaidia kazi zozote hapa hivi kutengeneza mitaro, makarabati, na wanapata mshahara. Hawezi kuwa wakitoka kwa wamechoka jioni. Pia wakiachiwa wafanye pikipiki wamechoka jioni, hawezi pata nafasi ya kwenda kuiba tena.
Kwa sasa serikali inapaswa kutafuta mbinu ya kuwasaidia wakazi kwenye eneo hili ili kupunguza visa kama hivi. George Njoroge, K24, saa 1.